Shuhuda mbili. Shuhuda ya kwanza ni mwanzo wa mwaka huu, ilikuwa kama vile Januari mwishoni. Yaani hiyo siku tu niliamka shingo ilikuwa imekaza, yaani siwezi hata kugeuka upande mwingine. Nikamwambia mama, akaniambia labda umelala vibaya. Nikamwambia ah, mimi hainitokeage, yaani kitu kama hicho hakijawahi nitokea. Akaniambia subiri tuone, ikiendelea kuuma utaenda hospitali. Ilikuwa inauma hivyo hivyo, lakini sasa maumivu yalikuwa yanasambaa kutoka kwenye shingo yanaenda mkononi. Yaani yanasambaa kama vile mkono yani hautaki kumove kabisa. Sasa mama akaogopa, akachukua living water akanipulizia, akawa ananiombea. Akampigia anko wetu, pia ni mtumishi wa Mungu, akaniombea naye. Mama akaona kama vile maumivu bado hajakata. Kwa hiyo akampigia prophet. Prophet naye akaniombea. Nikakaa kidogo, maumivu yakawa yamepungua kidogo, ila mkono ulikuwa siwezi kuunyanyua. Kesho yake nikaenda hospitali, daktari akaniambia shida imeanzia wapi, nikaambia kwenye shingo. Nikaenda nikapiga ultrasound, nikaambia nina simple goiter. Yaani iko kitu kwanza kwenye familia yetu hamna mtu ambaye ashawahi kuwepo na simple goiter. Nikaambia nishaishi maeneo kama Singida, nikaambia sijawahi hata kwenda. Sasa nikaambia ugonjwa sasa nimeupataje? Sasa nikashindwa kuelewa, ila nikapewa dawa, nikaambiwa nitumie ndani ya mwezi. Nikiwa bado na hilo tatizo nitaenda kufanyia operation. Yaani ningetokea kama ningefanyia hiyo operation ingekuwa ni operation yangu ya tatu. Nimefanyia operation mbili za kichwa nilipokuwa mdogo. Sasa nikasema yaani ni kama vile operations zinazidi kuwa sana kwangu. Nikasema Mungu naomba unisaidie. Yaani naamini hizi dawa nikimaliza sitakuwepo tena na huo simple goiter. Sasa nikatumia dawa. Mimi kweli ni mvivu wa kunywa dawa. Sikumaliza hata dozi. Nikakaa, lakini nilikuwa najisikia vizuri kabisa. Nilikuwa sisikii maumivu yoyote. Baada ya muda nikaenda hospitali, nikaambiwa I don't have any problem. Maana nilikuwa kama vile nina uvimbe kwenye shingo na umeondoka. Namshukuru Mungu sana, maana nilikuwa ni jambo nilikuwa naliombea kila siku. Yaani kwa kila siku nikija hapa, yaani kwa ndani ya moyo wangu naliombea. Ushuhuda wangu wa pili, nakumbuka kwenye mkesha wa Ijumaa wa tarehe 29 mwezi wa 3, Prophet alinitabiria kwamba nitaishi Ujerumani. Namshukuru Mungu ameshaanza kuleta dalili, kwa sababu mwaka jana nilienda Ujerumani mwezi mmoja na nilikuwa naishi na familia fulani. Kwa hiyo hiyo familia ilinipigia simu like 1 week ago, wakaniambia kwamba yaani unatamani kurudi tena huku? Nikaambia ndio. Wakasema basi wataangalia. Afu wakanitumia program ambayo nitakiwa ambao huku Tanzania hiyo organization yao ipo Mwanga. Kwa hiyo nitaangalia jinsi ya ku sign up kama nitamalizia masomo huko au after studies nitaenda Ujerumani. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo.
Hebu tena zaidi mtukuze Yesu.